George, mwenyekiti wa soko la madini mkoani Mwanza.
Ndio.
Soko la madini Mwanza lilianzishwa katika utaratibu mzima wa kuweza serikali kusaidia wachimbaji na wananchi wao ili waweze kupata masoko mazuri kwa ajili ya biashara zao. Hii ni zao wakati Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na mzigo mkubwa na akataka kufanya kuirasimisha hii biashara ya madini. Kwa hiyo aliita watu wachimbaji wote wakafanyika kikao Dar es Salaam, na moja ya mambo wachimbaji walimweleza kwa unagaubaga kwamba kuna shida kubwa sana hasa kuweza kupata bei nzuri. Kwa hiyo kupitia vikao vile basi ndio kukawa kumeumbwa, imetengenezwa sheria mpya kwa ajili ya madini, na kutoka hapo mikoa yote ya kimadini ilipewa uongozi ambao chini yake alikuwepo afisa madini mkazi, na katika sehemu yote ya uchimbaji serikali ilielekeza kuwepo na masoko. Kwa hiyo ili soko tuliloko sasa hapa katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza ni zao la sheria iliyotungwa viongozi wetu akiwa John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Soko hili kwa hapa Mwanza lilihamia katika lilianza, ofisi zilikuwa katika basement kule chini hapo Rock City. Baada ya miaka miwili baadaye tukawa mama alivyokuja kufungua hapa, kwa hiyo tukahamishiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hili jengo lote zuri linalopendeza ni matunda ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu yeye ndo alifungua kile kiwanda cha refinery na moja kwa moja sisi tulihamia hapa. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi jinsi gani soko lilivyoanza na mpaka sasa tuko hapa. Wakati tunahamia